Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube, na Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwa channel yangu ya YouTube. Kwa majina yangu naitwa Amon Mandele, na kwa wale ambao wanafuatilia mafundisho kwenye YouTube, jina la channel yangu ya YouTube ni Amon Mandele. Ukitafuta Amon Mandele, ukisearch Amon Mandele, basi mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube utayapata na maisha yako yatabaki jinsi yalivyokuwa katika jina la Yesu. Na kama unabarikiwa na mafundisho, basi usisahau kusubscribe, usisahau kucomment, usisahau kulike, usisahau pia kuwashirikisha watu wengine. Mungu akubariki sana. Na siku ya leo Roho Mtakatifu akakufundishe, akafungua ufahamu wako, ukapokea kile ambacho Mungu amekusudia ukipokee siku ya leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Sasa leo tutakwenda kujifunza kitu cha jumbe kinasema kwamba baada ya kuokoka usirudi nyuma. Baada ya kuokoka usirudi nyuma. Wapo watu wengi ambao wanaokoka lakini wanaishia njiani. Wanaishia njiani. Wako watu wengi ambao wanamkimbilia Yesu lakini baadaye wanaishia njiani. Lakini Roho Mtakatifu anakukumbusha leo kwamba baada ya kuokoka usirudi nyuma. Baada ya kuokoka usirudi nyuma. Baada ya kuokoka usirudi nyuma. Kwa sababu kuna faida kubwa sana ya kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hakuna faida yoyote ya kung'ang'ana na hii dunia. Hakuna faida yoyote ya kushikamana na mambo ya dunia hii. Hakuna faida yoyote ya kufuatisha namna ya dunia hii. Hakuna faida yoyote. Hakuna faida yoyote. Kuna furaha kubwa sana kwa mtu ambaye yuko ndani ya Yesu Kristo. Kuna ushindi mkubwa sana kwa mtu ambaye yupo ndani ya Yesu Kristo. Tambua kwamba mbingu ipo, lakini pia na jehanamu ipo. Baada ya kuokoka usirudi nyuma. Usiruhusu rafiki yako akurudishe nyuma. Usiruhusu ndugu zako akurudishe nyuma. Usiruhusu mazingira yakurudishe nyuma. Usiruhusu changamoto unazozipitia zikurudishe nyuma. Songa mbele. Na msaada wetu ni katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Kumbuka kwamba tunapookoka sio kwamba tutapita changamoto. Yesu akasema kwenye Yohana 16:33 kwamba duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, jipeni moyo, nimeushinda ulimwengu. Na Yesu alikuwa anamaanisha kwamba kama yeye aliushinda ulimwengu, basi na sisi tunaweza kuushinda ulimwengu. Na hata hivyo, hata katika maisha ya kawaida hakuna eneo lolote ile ambalo hutakutana na changamoto. Changamoto zitakuwepo tu. Kwa vivyo hivyo hata katika wokovu kuna changamoto ambazo utakutana nazo, lakini usirudi nyuma. Usirudi nyuma. Paulo akasema kwenye Warumi 8, kwenye Warumi 8 kuanzia 35 kwa 35 mpaka 37 kwamba ni kitu gani kitakachotutenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu? Je, ni dhiki? Je, ni adha? Je, ni njaa? Je, ni upanga? Ni kitu gani kitakachotutenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu? Usiache dhiki yoyote unayopitia ikutenge na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu. Usiache changamoto unazozipitia zikutenge na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu. Hatujawahi ahidiwa kwamba tunapookoka kwamba tutapitia changamoto. Hatujawahi ahidiwa kwamba baada ya kumkiri Yesu Kristo hatutapitia changamoto. Na ndio maana Paulo akafika wakati akasema, je, ni kitu gani kitakachotutenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu? Akajaribu kutolea vitu mbalimbali. Je, ni njaa? Je, ni upanga? Je, ni uchi? Ni kitu gani? Ni kitu gani? Paulo alichokuwa anajaribu kuangalia ni kwamba hakuna kitu chochote kile ambacho kinatakiwa kikutenge wewe na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu. Upendo wa Mungu alionao kwetu ni mkuu, ni mkuu mno. Na ndio maana Yesu akasema hakuna aliye na upendo mkubwa kama huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Yesu alitoa uhai wake kwa ajili yetu. Yesu alitukanwa kwa ajili yetu. Yesu alisulubishwa kwa ajili yetu sisi. Kwa ajili yetu sisi. Na huo ni upendo ambao haufananishwi na kitu chochote kile. Alikufa ili akupate wewe. Alikufa ili anipate mimi. Kwa unapoingia kwenye wokovu, unapoingia kwa Yesu Kristo, usirudi nyuma, songa mbele. Na Roho Mtakatifu yupo kwa ajili ya kututia nguvu. Roho Mtakatifu yupo kwa ajili ya kutuwezesha kusonga mbele. Na ndio maana kwenye Isaya amesema kwamba mngojao Bwana watapata nguvu mpya, wataruka juu kama tai na wala hawatazimia. Watapata nguvu mpya.
Kila tunapozimia, Roho Mtakatifu yupo kwa ajili ya kutupa nguvu mpya. Kila tunapokata tamaa, Roho Mtakatifu yupo kwa ajili ya kutuwezesha sisi kusonga mbele. Hakuna maisha yasiyo na changamoto. Vivyo hivyo kwenye wokovu nako kuna changamoto. Vivyo hivyo kwenye wokovu kuna changamoto. Baada ya kuokoka usirudi nyuma. Usikubali marafiki wakurudishe nyuma. Usikubali ndugu wakurudishe nyuma. Usikubali mazingira ya kurudishe nyuma. Usikubali changamoto unazopitia zikurudishe nyuma. Zikurudishe nyuma. Yakobo akasema furahini katika dhiki pia. Paulo akasema furahini katika dhiki pia. Furahini katika dhiki pia. Tumeokoka, ni kweli. Kuna changamoto ambazo tutapitia. Kuna ugumu ambao tunapitia. Je, tunapopitia kwenye ugumu turudi nyuma? Hakuna kurudi nyuma katika jina la Yesu. Na Roho Mtakatifu akuwezeshe kusonga mbele katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Neema ya kusonga mbele na iwe juu yako. Uwezo wa kusonga mbele na iwe juu yako. Stamina ya kusonga mbele na iwe juu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baada ya kuokoka usirudi nyuma. Baada ya kuokoka usirudi nyuma. Wafilipi 3:7-8. Wafilipi 3:7-8. Ukianza ule mstari wa 7 anasema, lakini mambo yale yaliyokuwa faida niliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Naam, zaidi ya hayo nayahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo mengi, nikiyahesabu kuwa mavi, ili nipate Kristo, ili nipate Kristo, ili nipate Kristo. Sasa Paulo anajaribu kuzungumzia kwamba kuna mambo ambayo alikuwa anaona kwamba yana faida kwake kabla ya kuokoka. Kabla ya kuokoka. Lakini baada ya kuona, kujua uzuri ulio katika Kristo, mambo yale yote ambayo alikuwa anaona kwamba yana faida kwake anahesabu kwamba ni hasara kwa ajili ya uzuri ulio usio na kiasi. Kuna uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu. Kuna uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu. Ng'ang'ana na Yesu. Mazingira yasikurudishe nyuma. Changamoto unazopitia zisikurudishe nyuma. Zisikurudishe nyuma. Zisikurudishe nyuma. Zisikurudishe nyuma. Kitabu cha Zaburi kinasema kwamba mngojao Bwana hataaibika hata moja. Wamngojao Bwana hataaibika hata moja. Haijalishi kuna mambo mangapi ambayo ulikuwa unatamani Mungu akufanyie, alafu yamechelewa kujibiwa. Ng'ang'ana na Yesu. Mngoje Bwana, alafu hautaaibika katika jina la Yesu. Hautaaibika katika jina la Yesu. Haijalishi utapita kwenye changamoto za namna gani, haijalishi utapita kwenye ugumu wa namna gani, unachotakiwa ni kung'ang'ana, unachotakiwa ni kuendelea kusonga mbele, unachotakiwa ni kuendelea kumwambia Roho Mtakatifu nitie nguvu, unachotakiwa kufanya kumwambia Roho Mtakatifu akusaidie kusonga mbele. Baada ya kuokoka usirudi nyuma. Baada ya kuokoka usirudi nyuma. Paulo anasema kwamba naam, zaidi ya hayo nayahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi. Kwa kuna uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu. Kuna uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu. Kwa baada ya kuokoka usirudi nyuma, songa mbele. Paulo anasema kwamba yale mambo aliyokuwa na ambayo yalikuwa yanaonekana kwamba ni faida kwake kabla ya kuokoka, alipoyaokoka aliyahesabu kwa kama mavi ili ampate Kristo. Alipoyahesabu aliyaona kwamba ni vitu, ni mambo ambayo hayafai ili ampate Kristo, ili ampate Kristo, ili ampate Kristo. Baada ya kuokoka usirudi nyuma, songa mbele, songa mbele, songa mbele, songa mbele. Na neema ya Mungu ipo kwa ajili ya kukusaidia kusonga mbele. Neema ya Mungu ipo kwa ajili ya kukusaidia kusonga mbele. Msaada wa Mungu upo kwa ajili ya kukusaidia kusonga mbele. Neema ya Mungu ipo kwa ajili ya kukusaidia kusonga mbele. Hakuna faida yoyote ile ya kurudi duniani. Hakuna faida yoyote ile ya kurudi Misri. Kuna uzuri usio na kiasi kwa kumjua Kristo Yesu. Kuna uzuri usioelezeka kwa kumjua Kristo Yesu. Na ndio maana Biblia inasema onjeni muone ya kwamba Mungu ni mwema. Huyu Mungu wetu ni mwema.
Huyu Mungu wetu ni anatupenda. Huyu Mungu wetu anatujali, na ndio maana alimtoa mwana wake wa pekee Yesu Kristo ili aje afe kwa ajili yetu sisi, ili aje ateseke kwa ajili yetu sisi, ili aje asulubiwe kwa ajili yetu sisi. Baada ya kuokoka usirudi nyuma, songa mbele. Usiruhusu kitu chochote kile kikurudishe nyuma. Usiruhusu kitu chochote kile kikukatishe tamaa. Utapita changamoto, lakini neema ya Mungu ipo kukusaidia kusonga mbele. Neema ya Mungu ipo kwa ajili ya kukusaidia wewe kuendelea kupiga hatua katika jina la Yesu. Kuna uzuri usio na kiasi wa kumjua Yesu Kristo. Kuna uzuri usio na kiasi wa kumjua Yesu Kristo. Paulo anasema kwamba yale mambo aliyokuwa anaonekana kwamba ni faida kwake kabla ya kuokoka, baada ya kuokoka aliyahesabu kuwa kama mavi, ili ampate Kristo, ili ampate Kristo. Aliona kwamba hayafai, aliona kwamba ni kitu ni yananuka, ili ampate Kristo, ili ampate Kristo, ili ampate Kristo. Baada ya kuokoka usirudi nyuma. Narudia tena, baada ya kuokoka usirudi nyuma. Warumi 6:21 inasema kwamba ni faida gani basi mliopata siku zile kwa mambo hayo mnayoyatayarikia sasa, kwa maana mwisho wa mambo hayo ni mauti. Kwa Roho Mtakatifu alikuwa anakumbusha Warumi, hiyo Warumi 6:21 alikuwa anakumbusha Warumi. Ni faida gani basi mlioipata siku zile kwa mambo hayo mnayoyatayarikia sasa? Ni faida gani? Na wewe nakuuliza, ni faida gani uliyoipata kabla ya kuokoka? Ni faida gani uliyopata kwenye uasherati? Ni faida gani uliyopata kwenye uzinzi? Ni faida gani uliyopata kwenye mambo maovu maovu uliyokuwa unafanya? Ni faida gani uliyoipata? Kwa Warumi hapa walikuwa wamerudi nyuma. Walikuwa wanaanza kurudi nyuma na kuanza kufanya yale mambo waliokuwa wanafanya kabla ya kuokoka. Sasa Roho Mtakatifu akawa anawauliza kupitia kinywa chake, je, ni faida gani basi mlioipata siku zile kwa mambo hayo mnayotayarikia? Ni faida gani? Mambo ambayo ulikuwa unakimbilia ulipokuwa unakunywa pombe, ni faida gani uliyoipata kwenye huo ulevi? Ulipokuwa unafanya uovu wa kila namna, ni faida gani uliyoipata? Ni faida gani uliyoipata? Kwa maana mwisho hayo mambo yote ni mauti. Mwisho haya mambo yote ya dunia hii ni mauti. Baada ya kuokoka usirudi nyuma. Songa mbele na Yesu. Songa mbele na Yesu. Na Yesu yupo kwa ajili ya kusaidia. Roho Mtakatifu yupo kwa ajili ya kusaidia. Hakuna faida yote ambayo unaipata kwa kushikamana na mambo ya dunia hii. Hakuna faida yote ambayo unaipata kwa kufuatisha namna ya dunia hii. Dunia inapita pamoja na mambo yake. Dunia inapita pamoja na mambo yake. Baada ya kuokoka usirudi nyuma. Songa mbele, songa mbele katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kuna uzuri usio na kiasi wa kumjua Yesu Kristo. Paulo anasema kwamba kuna uzuri usio na kiasi wa kumjua Yesu Kristo. Kuna uzuri usio na kiasi wa kumjua Yesu Kristo. Na ndio maana akasema yale mambo aliyokuwa anaona kwamba yana faida kwake, amehesabu kuwa ni hasara na akayaona kwamba kuwa kama mavi kwa ajili ya uzuri, ili ampate Kristo, ili ampate Kristo. Umempata Kristo, umeokoka, songa mbele, usirudi nyuma. Je, hujaokoka? Okoka sasa, okoka sasa, okoka sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ni faida gani uliyopata kwa mambo yale uliyokuwa unafanya kabla ya kuokoka? Ni faida gani uliyoipata kwa mambo yale ambayo ulikuwa unafanya kabla ya kuokoka? Sasa mbona unataka kurudi kwenye mambo yale yale? Mbona unataka kurudi kwenye mambo yale yale? Ni faida gani? Maana mwisho hayo yote ni mauti. Mwisho hayo mambo yote ambayo unaikimbilia, mambo ya dunia hii, uovu wa dunia hii, mwisho wake ni mauti. Mwisho wake ni mauti. Mwisho wake ni mauti. Baada ya kuokoka usirudi nyuma. Songa mbele na Yesu. Songa mbele na Yesu. Songa mbele na Yesu. Songa mbele na Yesu. Songa mbele na Yesu, usirudi nyuma. Usirudi nyuma. Hebu yaone yale mambo ambayo ulikuwa unaona kwamba ni mazuri kwako baada ya kuokoka, yaone kama mavi. Kama Paulo anavyosema kwamba mambo yale ambayo yalikuwa na faida kwangu nimeona nimehesabu kama kwa si kitu. Nimeona kama mavi kwa ajili nimpate Kristo, ili nimpate Kristo, ili nimpate Kristo. Kuna uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu. Kuna uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu. Tamani kuendelea kusonga mbele, tamani kuendelea kung'ang'ana na Yesu, tamani kuendelea kumjua zaidi huyu Yesu. Utamfurahia Bwana kwenye kila eneo la maisha yako.
Utamfurahia Bwana kwenye kila eneo la maisha yako. Usikubali kurudishwa nyuma, usikubali kukatishwa tamaa, usikubali kukatishwa tamaa. Ng'ang'ana na Yesu. Unapita kwenye changamoto, Yesu ni Bwana. Unapita kwenye dhiki, Yesu ni Bwana. Unapita kwenye ugumu, Yesu ni Bwana. Na kama Yesu alishinda huu ulimwengu, na wewe neema ya kushinda ipo juu yako. Maana anasema kwamba duniani mnao dhiki, lakini jipeni moyo, nimeushinda ulimwengu. Lakini pia Paulo kwenye Warumi 8:37 anasema katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Na wewe utashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyekupenda. Paulo anasema kwenye Warumi hiyo kuanzia 8 kuanzia 35, ni kitu gani kitakachotenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu? Je, ni dhiki? Je, ni njaa? Je, ni uchi? Je, ni upanga? Usiruhusu kitu chochote kile, usiruhusu kitu chochote kile kikutenge na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu. Ng'ang'ana na Yesu Kristo, ng'ang'ana na Yesu, songa mbele na Yesu, simama imara kwenye wokovu, utamwona Bwana, utauona wokovu wa Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baada ya kuokoka usirudi nyuma. Inawezekana unanisikiza wewe ni mwongofu mpya. Neema ya kukusaidia kusonga mbele iko juu yako. Neema ya kukusaidia kusonga mbele ipo juu yako. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho hayo. Na kama ukiwa umebarikiwa na mafundisho haya, basi usisahau kusubscribe, usisahau kutoa comment, usisahau kulike, lakini pia washirikishe watu wengine mafundisho haya. Kumbuka kwamba ukisubscribe, basi mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel ya YouTube utayapata na maisha yako hayatabakia jinsi yalivyokuwa, katika jina la Yesu. Amen.